Bwana Yesu asifiwe. Na wasalimu wana wa Mungu, si mwingine ni mimi hapa Ebenezer Emmanuel. Leo tena kuna jambo la muhimu sana nahitaji tuweze kusikilizana. Ni jambo ambalo litakalo tufungua wengi sana na kutupa ufahamu. Naenda kuongelea hasa kitu ambacho siku hizi au kinatambulika kwa jina la praise and worship, kusifu na kuabudu. Hata kwa wale ambao mnapenda kusikiza nyimbo za muziki wa Injili, na utaanza kujifunza mambo mengi sana hapa. Ni kwa nini utakuta hata mtu siku hizi unaweza ukashangaa watu wanaimba nyimbo, unakuta mtu anaweza sibarikiwe, huoni vilema wanatembea wanapona, huoni watu wanajazwa nguvu za Mungu. Ni kwa sababu gani? Na hii kusifu na kuabudu hasa ni nini? Nataka yani ili jambo hasa kwa watu ambao ni waimbaji, huu ujumbe unaenda kukusaidia sana. Au mtu unapenda kusikiliza muziki wa Injili, huu ujumbe unaenda kukusaidia sana. Naombeni tufuatane pamoja. Kuna watu wengine huwa wanapoanza kusikiliza jumbe hawataki kuzimaliza. Ndugu yangu, MB zako utakazotumia kusikiliza haya maneno, yani hutakuwa umepoteza, hautapata hasara ndugu yangu, kwa sababu ni lazima tujue vizuri jambo ambalo tunalolifanya ili tupate matokeo mazuri. Sasa namwalika Mungu kwanza ili uweze kuyaelewa haya mambo yaliyofichika ambayo wengi huwa hata hawaambiwi. Maana wengi wanaanza kuimba hata kuna vitu nakuta hawajaambiwa. Sasa namwalika Roho Mtakatifu. Baba, katika jina la Yesu, karibu Roho Mtakatifu uzungumze na watu wako. Naamini Bwana watu wako wanasikia. Nafunga malango ya giza. Roho Mtakatifu karibu uyanene yale ambayo umekusudia kuyanena. Nitumie mimi, ni chombo tu. Nafunga malango ya giza, hayana mamlaka kwetu. Asante Bwana Yesu, nimeomba na kushukuru katika jina la Yesu, amen. Sasa ninakwenda moja kwa moja kuongelea habari ya praise and worship, yani kusifu na kuabudu, au kwa ujumla uimbaji kwa ujumla, kwa watu ambao wanaokuwa wanamwimbia Mungu, hata wale wanaokuwa wanasikiliza. Kwanza kabisa ni lazima tujue kwamba uimbaji ni jambo ambalo katika kumwimbia Mungu ni jambo ambalo Mungu mwenyewe amelikusudia ili watu wapate kumwimbia Mungu, kwa sababu katika kumwimbia Mungu kuna mambo yanayofanyika. Watu wanaweza wakaponywa magonjwa hata pasipo kuombewa, kwa wimbo tu. Watu wanaweza kama ni kilema akasimama kabisa akatembea kwa nyimbo tu. Watu wanaweza kujazwa Roho Mtakatifu kwa nyimbo tu, hata kama hata mchungaji hajaomba kitu kingine chochote. Mtu anaweza yani kwa nyimbo tu. Na ndiyo maana hata wakati wa zamani kuna waimbaji maalum waliotengwa ili washughulike na kazi ya kuimba. Ndio maana tunapokuwa tukijifunza haya mambo utaweza kuelewa. Na ndio maana katika uimbaji lazima watu wafundishwe kabisa somo maalum la kuhusu uimbaji ili wajue kile kitu wanachokwenda kukifanya ni nini. Ndio maana wengi mmeanza kuona matokeo yasiyo mazuri, mmeanza kuona vitu vingine kabisa. Hatimaye mnaanza kuwaza labda neno la Mungu haliko sawa, mbona tunaona matokeo hatuoni? Kuna maeneo mnakosea. Sasa tusikilizane kwa umakini. Zamani kuna watu walikuwa wanaitwa wana wa Asafu. Wana wa Asafu ni watu ambao walikuwa wanaimba nyimbo za Mungu. Hata wakati madhabahu ya Mungu inajengwa walikuwa wanaimba, hata wakati wa vita walikuwa wanaimba. Wakati ule wa Daudi utaona walikuwa wanaimba. Sasa hao wana wa Asafu walikuwa ni watu 124. Utaona jinsi ambavyo kwanza wanatajwa. Unaweza kusoma, japo kuna mengine tutakuwa tuna mtu unaweza kuwa unasoma kwa wakati wako, kwa sababu kwa ajili ya kukomboa wakati. Na ndio maana mara nyingi sana siku za mwisho tunapaswa kuwa ni watu ambao tunaopenda sana kuonyeshwa neno la Mungu, kulisoma kwamba likoje, linasemaje, linaelezeaje, ili kile kitu unachokifanya uweze kukijua unakifanya kwa namna gani. Kwa sababu kuna wengi wetu ambao huwa tunajikuta tunakwenda kufanya vitu yamkini hatujaelewa zaidi kwamba hivi hiki kitu ambacho tunachokizungumza kina maana gani. Kwenye kitabu cha Ezra sura ya pili, Ezra sura ya pili mstari wa 41. Nitakusomea hapo Ezra sura ya pili na mstari ule wa 41. Nitasoma tuweze kusikia Maandiko hapa yanasemaje? Ezra 2:41. Waimbaji wana wa Asafu 124, 124. Hawa walikuwa ni wana wa Asafu. Ni 128, 128. Walikuwa ni 128. Hawa ndio waliokuwa wameteuliwa, wakawa wanafanyaje? Wakawa wanafanya kazi ya uimbaji. Utaona katika Ezra hii kwenye sura ya 10 mstari wa 11. Ezra sasa, Ezra sura ya 10 mstari ni Ezra sura ya 3, samahani. Ezra sura ya 3 mstari wa 10 hadi wa 11. Ezra 3:10 hadi 11. Hapa nitasoma maandiko yanasema: hata wajenzi walipoweka msingi wa hekalu la Bwana, wakawaweka makuhani wamevaa mavazi yao yenye baragumu, na Walawi wana wa Asafu wenye matoazi, ili wamhimidi Bwana kama alivyoagiza Daudi mfalme wa Israeli. Wakaimbiana wakimhimidi Bwana na kumshukuru, wakisema, kwa kuwa ni mwema, kwa maana fadhili zake kwa Israeli ni za milele. Hawa ni wana wa Asafu ambao walikuwa wanaimba, wanamwimbia Mungu. Hawamwimbii shetani, wanamwimbia nani? Wanamwimbia Mungu, wanamwimbia Bwana. Sasa utaona hawa wana wa Asafu katika ile kuimba kwao, walikuwa wanamwimbia Mungu katika utakatifu. Hawakuwa tu ni watu wanaoimba tu kwamba ili mradi tu wanaimba. Ndiyo maana yako matokeo walianza kuyaona. Viko vitu vilianza kuonekana katika ile kuimba kwao. Kwanza walikuwa kwanza ni watu wanaoimba kwa furaha. Unajua kuna watu wengine wanakuja kuimba kwaya kama vile wamelazimishwa. Yaani mtu anaimba kama vile kauma ndimu, kama kauma limao. Sasa unajiuliza, huyu mtu anamwimbia Mungu kweli huyu? Mungu anaimbiwa kwa furaha. Mungu anaimbiwa kwa kuchangamka. Mungu anaimbiwa kwa sauti kuu. Kuna mwingine anaimba ananong'ona nong'ona tu, yani hata afumbui mdomo. Huyo mtu anamwimbia nani? Huwezi kuona matokeo mazuri. Mungu anaimbiwa kwa furaha. Na kuna wengi kwenye kwaya wanaingia si kwa sababu ya kumwimbia Mungu. Mwingine kaingia kwenye kwaya ili aweze kuolewa. Yaani mwingine kaingia ili apate mwanaume wa kumuoa, atakaa pale mbele. Hata hajaja kumwimbia Mungu kwa furaha. Ndio maana huwezi kuona ana furaha. Huwezi kuona anatoa sauti. Hao wengi hujue wana matatizo. Sasa angalia vizuri katika Mambo ya Nyakati wa Pili. Mambo ya Nyakati wa Pili sasa sura ya 29 mstari wa 30. Mambo ya Nyakati wa Pili sura ya 29 mstari wa 30. Maandiko yanasema, tena Hezekia mfalme na wakuu wakawaamuru Walawi wamwimbie Bwana sifa kwa maneno ya Daudi na ya Asafu mwonaji. Wakaimba sifa kwa furaha, Wakainama vichwa wakaabudu. Wanamwimbia Mungu kwa furaha. Hawaimbi kama wengine mnavyoimba kumekunja uso. Wanamwimbia Mungu kwa nini? Kwa furaha. Sasa katika kuimba mpaka wapiga kinanda Mungu alikuwa anawatafuta. Yaani wapiga kinanda wanahusishwa nao katika walipokuwa wanakaribia hata kwenda kufanya vita, hata mpiga kinanda alikuwa anahitajika. Mtu anayepiga kinanda unakuta kwa kuwa amejaa mafuta ya Roho Mtakatifu, kwa sauti tu ya kinanda unakuta mtu anapona hata ugonjwa. Kwa sauti ya kinanda mapepo yatakimbia. Kwa sauti ya kinanda. Na ndio maana Daudi alikuwa ni mpigaji wa kinanda cha nyuzi 10, mpigaji stadi kweli. Alipiga kinanda mpaka Sauli roho mbaya ikamtoka ndani yake. Mpiga kinanda huwa ni mtu. Sasa unakuta wapiga vinanda wengine ni waasherati. Wapiga vinanda wengi tu unakuta ndio wanafanya uzinifu na wanakwaya huko humo. Hizo nguvu za Mungu mtazionaje sasa? Mpiga kinanda mwenyewe ni mhuni. Ngoja kwanza tusome kwanza maandiko kadhaa kwanza, alafu nafikisha ule ujumbe husika sasa. Angalia kwenye Wafalme wa Pili. Wafalme wa Pili sura ya 3 mstari wa 25. Wafalme wa Pili sura ya 3, nitasoma mstari wa 23 alafu nitasoma mstari ule wa 25. Wafalme wa Pili sasa 3, tutasoma mstari wa 23 hadi wa 25. Tusome hivyo maandiko, au ngoja tusome kwanza mstari wa 15. Tusome mstari wa 15 alafu tutasoma na mstari ule wa 23. Ila sasa niletee mpiga kinanda. Ikawa mpiga kinanda alipokipiga, mkono wa Bwana ukamjia juu yake. Unaona, alipokuwa anapiga kinanda, mkono wa Bwana ukamjia juu yake. Maana yake anayepiga sasa sio wewe, ni Mungu. Na ndio maana mwimbaji lazima uwe mtakatifu. Ngoja kwanza tupige hatua. Unaona, huyu anapiga kinanda, huyu akumbuke nayo yaongea hapa. Anapiga kinanda, mkono wa Mungu unakuja juu yake. Maana yake hapigi tena yeye, anapiga Mungu. Maana yake ile sauti inakuwa inapenya ndani na kusababisha vitu vinaumbika ndani ya mtu anayesikia. Maana na mwimbaji unapoimba, huimbi wewe, anaimba Roho Mtakatifu. Watu watapona, watu watabarikiwa. Sasa angalia vizuri, kuna jambo ambalo nimegusia kwamba kwanza lazima waimbe kwa furaha na pili waimbe kwa sauti kuu. Hii sauti kuu kwenye Mambo ya Nyakati wa Pili, Mambo ya Nyakati wa Pili sasa sura ya 15 na mstari ule wa 14. Mambo ya Nyakati wa Pili sura ya 15 na mstari ule wa 14. Wakamwimbia Bwana kwa sauti kuu na kwa kelele na kwa mapanda na kwa baragumu. Wanamwimbia Bwana kwa sauti kuu. Lazima ufumbue kinywa watu wasikie unaimba nini, sio kuimba unanong'ona nong'ona tu. Sasa kuna jambo ambalo lilifanyika, kulikuwa na vita, Wamoabi ilitakiwa wapigwe. Sasa walipoletwa wana wa Asafu wakaanza kuimba kwa zile nyimbo tu, wale maadui wakaanza kugeukiana, wakaanza kuchinjana wao kwa wao. Walichinjana kwa sababu wale watu waliimba katika utakatifu, huku wamejaa nguvu za Mungu. Sasa angalia kwenye Nyakati wa Pili sura ya 20 mstari wa 22 hadi mstari wa 23. Mambo ya Nyakati wa Pili sura ya 20 mstari wa 22 hadi mstari wa 23. Maandiko yanasema, nao walipoanza kuimba na kusifu, Bwana akaweka waviziao juu ya wana wa Amoni na Moabu na wa mlima wa Seiri waliokuja juu ya Yuda, nao wakapigwa. Kwani wana wa Amoni na wa Moabu walioondokea wenyeji wa mlima Seiri kuwaulia mbali na kuwaharibu. Nao walipokwisha kuwakomesha hao wakao Seiri, wakajitia kuwaharibu kila mtu na mwenzie. Yaani walijikuta wanaanza kuuana wao kwa wao. Lakini sababu ni nini? Sababu ni kwamba Mungu aliweka watu wanaoimba nyimbo. Sasa leo hii kwa nini watu hamuoni watu wanapona kwa nyimbo zenu mnazoimba? Hamuoni watu wanabarikiwa? Kwanza waimbaji kwanza wa kwaya wenyewe ndio wenye dhambi namba moja kanisani. Mtu anaimba huku ana girlfriend mwenzie pale kwenye kwaya, huku anaimba huku wanakonyezana, wanaimba huku wanakonyezana, ana mpenzi wake pale. Hivi unafikiri ni Mungu yupi atakayetembea hapo? Haya, mtu mwingine anaimba huku amevaa mawigi. Wana wa Asafu hawakuwa na wigi. Unapoimba nyimbo za kumwimbia Mungu lazima ujue huyo unayemwimbia ni nani. Mungu ni mtakatifu. Utamwimbiaje Mungu katika uchafu? Wana wa Asafu hawakuvaa hereni wala makorokoro ya Yezebel. Wana wa Asafu hawakupaka makeup. Wana wa Asafu hawakupaka lipstick kwenye vinywa vyao. Wale walimwimbia Mungu. Hawa ninyi siku hizi mnasikia praise and worship, wanaimba huko na makucha bandia. Hao hata hawamwimbii Mungu wa mbinguni, wanamwimbia shetani. Maana hata shetani naye na waimbaji, mnawajua waimbaji wa nyimbo za kidunia. Yaani ninyi imbeni tu muziki wa kidunia mjulikane kwamba ninyi ni wana wa dunia. Maana mwana wa Mungu lazima awe na tofauti na mwana wa dunia. Unamwimbia Mungu huku umevaa wigi, hapo anayeimbiwa sio Mungu wa mbinguni, ni shetani. Kwanza hata huyo Mungu hawatambui. Huwezi kumwimbia asiye kutambua, atakutambuaje sasa? Shetani umwimbie wimbo wa Yesu, atakuelewaje wakati yeye ni shetani? Na Mungu umwimbie wimbo wa shetani, atauelewaje wakati yeye Mungu sio shetani? Kila mtu anaimbia bosi wake. Kwa hiyo ninyi mnaofikiri mnamwimbia Mungu, hammwimbii Mungu, mnamwimbia shetani. Ndio maana hizo nyimbo zenu hizo, kwanza nasikia wimbo ukiusikiliza tu dakika moja umeshachuja. Kwa nini? Hakuna mafuta ya Roho Mtakatifu hapo. Mnamwimbia Mungu huku mioyo yenu haijawa mitakatifu. Mnamwimbia Mungu huku uchafu Wewe unakuta mtu anapiga kinanda huku amenyoa panki, mtu anapiga kinanda huku amevaa makofia mwanaume. Wewe hivi unajua unachokifanya ni nini? Mungu anaimbiwa kwa utakatifu. Wewe usifikiri ulivyoenda kujifunza kinanda chuo huko ukajifunza funza kufikiri maarifa yako hayo ulionayo ndio yatafanya watu wabarikiwe. Mtu anabarikiwa na roho yule aliyeko ndani. Maana yake mpiga kinanda uwe na Roho Mtakatifu. Wapiga vinanda wengi hamna hata Roho Mtakatifu. Ndio maana hata mnavaa manguo yasiyomtukuza Mungu. Mnavaa nguo ambazo hazina utukufu mbele za Mungu. Hatimaye mnafanya watu wanakosea. Mnakatika tu viuno pale. Watu wanakuja hawavutiwi na nyimbo, wanavutiwa kwa kuwa mnakatika viuno pale. Ninyi ni waimbaji wa kuzimu, wala hata Mungu hawatambui. Na kwa nyimbo zenu hizo kabisa na kueleza, haijalishi kwamba unaimba Yesu Yesu, sio tatizo kutamka jina la Yesu. Mbona wako waimbaji wa kuzimu wanaimba Yesu? Mbona wako waliimba hakuna si Mungu kama wewe Baba, lakini ni wanamuziki wa kidunia. Kwani nafikiri alikuwa anamwimbia Mungu wa mbinguni yule? Huyu alikuwa amwimbia Mungu wa mbinguni hata? Alikuwa anamwimbia Mungu wa kuzimu ambaye ni shetani. Anaimba hakuna Mungu kama wewe. Watu mnaanza kujua hawa watu wanamwimbia Mungu. Yaani mtu yeyote anayesema anataka mwimbie Mungu lazima awe kaokoka, amekaa katika usafi na utakatifu. Akimtaja Mungu tutaamini kwamba kweli huyu mtu anamwimbia Mungu. Lakini unajua yupo kwenye bongo, alafu anakuja kwa kisingizio eti anamwimbia Mungu. Au mwingine ukimwangalia ule muonekano tunajua huyu ni mwimbaji wa dunia, anakuja kujifichia eti ni mwimbaji wa nyimbo za Injili. Injili ipi? Injili ni uwezo wa Mungu uletao wokovu. Sasa wewe huo uwezo gani unaokufanya uimbe hizo nyimbo huku wewe mwenyewe hujaokoka? Wewe mwenyewe hujaokoka. Ndio maana nyimbo zako hazina utofauti na wana wa dunia. Wana wa Asafu hawakuimba kama ulivyoimba wewe. Mnaimba mmevaa vimodo vimewabana, utafikiri ni mbuzi zenye mimba. Kimodo kimemshikilia mtu eti anaimba nyimbo za kuabudu. Unamwabudisha nani na modo yako? Unamwabudisha nani na kimini ulichokivaa wewe mwanamke? Unamwabudisha nani na wigi uliovaa? Hizo nguvu za Mungu hamtaziona. Mtakaa mnaimba mko kapa. Na wengine ngoja nikueleze. Kuna wengine Roho Mtakatifu anaamua tu kuwashukia tu. Huku mna maheleni. Ndugu yangu, wewe unayekuwa unasikiliza zile nyimbo, unapaswa kumwomba kwanza Mungu ili utakase zile nyimbo, kwa sababu wameziimba Roho Mtakatifu kawasaidia kashuka, lakini wao ni wachafu. Huwezi kuona matokeo. Wewe kama umeamua kumwimbia Mungu, si ukae tu kwenye utakatifu. Mtu anayevaa wigi ni mtu anayemtukana Mungu, kwamba Mungu wewe ulikosea kuniumba, unaniumbaje niko hivi? Nywele zangu hizi hazipendezi, ni za kipilipili, ngoja sasa nivae wigi nifanane na watu wa magharibi. Watu hao wanamtukana Mungu. Sasa anamtukana Mungu huko anaimba. Wewe unafikiri Mungu atapokea hizo nyimbo zako? Yaani hizo nyimbo zako zinaishia hapo anga la kwanza kwenye mapepo, zinaishia tu hapo. Hata mbinguni hizo nyimbo hazifiki, wala hata Mungu hizo nyimbo hazimshawishi. Mungu hashawishiwi na nyimbo zenye uchafu kama unazoimba wewe. Katika Warumi sura ya 9 mstari wa 27. Warumi sura ya 9 mstari wa 20. La sivyo, e binadamu, wewe unani umjibuye Mungu? Je, kitu kilichoumbwa kimwambie yeye aliyekiumba, kwa nini kuniumba hivi? Kama Mungu umeniumba hivi na kwaje mweusi? Umeniumba hivi na kwaje na kipilipili? Mungu hujui na kusaidia leo kuumba na kufundisha. Unavaa ile wigi lako kichwani, unatengeneza nywele zako, unaweka wigi. Wewe unamtukana Mungu. Halafu wewe tunaenda kuimba, unamwimbia nani sasa? Mungu hata hakutambui kwanza. Tena watu kifa, break ya kwanza utajikuta motoni. Hatuendi mbinguni kwa kisingizio cha waimbaji. Mimi ni mwimbaji, nimeimba nyimbo na nimefundisha kwaya mimi. Haya mambo nayoongea nayajua, nayaelewa. Sasa na wengine nyie waimbaji nyie wengi mnamkufuru Mungu, mnaenda kuimba kwa mitume na manabii hawa wenye chumvi za upako na mafuta. Mnaenda kuimba nyimbo eti wanawakodi, mnaenda kuimba. Nyie mnafanya kazi ya shetani. Ninyi wenyewe ni miongoni mwa manabii wa uongo, manabii feki. Wako wengi mmekodiwa, tunawaona. Mnapeleka Kenya, mnapeleka maeneo mbalimbali kwa manabii hawa na mitume, mnaenda kuimba. Wewe umeshajua huyu mtu anamtumikia shetani na mafuta yake, unaenda kuimba nini pale? Maanake tayari wewe una ushirikiano nao, unamsaidia shetani kufanya kazi. Mwimbaji yeyote wa Injili uliyekwisha kufanya kazi na mitume na manabii hawa, wewe mwenyewe nimeenda motoni. Mungu hakutambui hata. Ndio maana jiangalieni mlivyokuwa mnaimba zamani, siku hizi hamko hata hivyo. Yale mafuta hata hayako tena ya Roho Mtakatifu. Yaani mnaimba mpaka unatamani mtu anyamaze tu.
Jifunzeni, angalieni tenzi za rohoni. Tenzi za rohoni zimeimbwa miaka mingi iliyopita, lakini mpaka sasa hivi hizo nyimbo hazijachuja. Kila mtu anapoimba ile nyimbo ya tenzi, yani kama vile umetungwa leo. Lakini nyie nyimbo zenu ukipigwa tu wiki moja mpaka hutamani kuusikia tena, yani unakuwa ni kama kero masikioni. Kwa nini? Ninyi waimbaji ni wachafu. Ndio maana manyimbo yenu hayo hayana mvuto, hayana moto wa Roho Mtakatifu, yameshaharibika. Shetani ndio yuko hapo. Yaani wimbo ukipigwa hapo natamani hata uondoke hapo. Kwa nini? Roho Mtakatifu hayumo. Mnaimba kwa sababu zenu ninyi wenyewe. Wengine mnageuza kwamba ni biashara. Ndio maana mnaimba kibiashara, hata hamjaokoka, hata ninyi ni wapagani kabisa kama wapagani wengine. Ni mpaka mtubu, mwanze upya msalabani. Anzeni upya msalabani, alafu mkalishwe chini. Na ngoja niwaambie, wanaowaponza ni hao wachungaji wenu. Hawawafundishi masomo ya uimbaji. Uimbaji sio kuparamia tu, ni somo uweze kuelewa. Unaimba, unaimbaje? Unamwimbia nani? Huyo unayemwimbia anaimbiwa vipi? Sasa wachungaji wenu wenyewe hata hawajaokoka, ndio maana hata hawawezi kuwafundisha masomo ya uimbaji. Wenyewe hawajaokoka, ndio maana mnakatika viuno wanawashangilia. Leo kaya imeimba, kwa kuwa mlikatika viuno pale. Unapokatika viuno unamkosesha mtu. Usoma kwa muda wako kwenye kitabu cha Luka, cha Mathayo sura ya 18 kwenye mstari wa 16, madhara ya kumkosesha mtu. Mnawakosesha watu viuno mnavokatika, mnaushausha maziwa juu, mnawakosesha watu. Wana wa Asafu hawakuimba hivyo. Nikaribisheni nije kwenye makanisa yenu muone nitakavyokuwa nawaeleza. Si nitakuficha, nitakwambia kweli. Unachukia chukia, unakubali kupona upone. Maana siku hizi kwaya zimesha kuwa yani mpaka hata mtu hatamani kusikia nyimbo. Hazina uwepo wa kimungu kabisa, zimejaa uwepo wa kishetani. Unakuta mtu mwingine kaimba wimbo mzuri kweli, yani wimbo muda mwingine ukisema wimbo ni mzuri na kuvutia, lakini ukimwangalia, Mungu wangu we, ukimwangalia hutamani tena kusikiza ule wimbo. Muhusika mwenyewe alivyopiga makeup utafikiri ni jini ambalo limetoka baharini, makucha kama vile mwewe, makucha bandia. Kwani wewe kucha zako Mungu alizokupa zina ubaya gani? Acheni kumdhihaki Mungu. Mnangoja niwaambie, shetani ndiye aliyewahadaa. Kuzimu wanatunga ajenda za kuharibu wanakwaya. Ndio maana mnakuja kuimba nyimbo kama wanamuziki wa dunia tu. Hamna tofauti, yani nyie hamjaokoka kabisa, nyie ni wapagani kabisa wa kawaida. Huu ujumbe ukuponye, ukusaidie ili ujitengeneze. Baba, katika jina la Yesu nakushukuru kwa ujumbe huu. Naamini umefika kwa wahusika wako wengi wameingia kwenye majanga haya. Bwana Yesu wasaidie, baada ya kusikia ujumbe wapate kupona. Asante Mungu mwenye nguvu. Yeyote aliyesikia ujumbe huu, kama alinaswa na hizo nyimbo, mpe kutubu ili ajirekebishe. Asante Bwana Yesu, pokea utukufu, heshima na shukrani katika jina la Yesu. Amen.